Hapa tunaenda paka nyumbani.
Ndio.
Tunaenda nyumbani kwanza, tukifika nyumbani turekebishe maswala ya ruli, wewe unasemaje?
Haina shida, haina shida kabisa.
Basi sisi tuondoke zetu, tuondoke zetu nyumbani.
Twende.
Ah, ndugu yangu. Niambieni ndugu yangu.
Mambo ni aje?
Safi kabisa, uzima kabisa. Salama kabisa. Vipi ndugu yangu? Poa.
Kwema?
Kwema, habari ya siku?
Kabisa kabisa kabisa.
Salama kabisa.
Tuko pamoja, tuko pamoja.
Ndio.
Kabisa kabisa kabisa. Kabisa.
Habari za huko mtokako?
Ah, tokako bana huku. Ah, tumekula maembe tu.
Na mwendako?
Tuendako bana.
Kwema lakini.
Kwema kabisa, kwema, kwema.
Salama kabisa.
Salama salama salama, tunamshukuru Mungu.
Amani.
Amani ipo. Amani ipo.
Nashukuru ndugu zangu. Nipo hapa napunga upepo, maana jua linawaka sana jamani ndugu zangu.
Ah. Basi ndugu yangu, basi ndugu yangu.
Sisi tulikuwa nyumbani, sio tuna masaa hapa.
Ndio. Basi hamna shida ndugu zangu, nitakujeni kuwatembelea.
Karibu.
Asante.
Tunaenda kurekebisha pale mambo.
Karibu ndugu yangu.
Asante kaka, nitakaribia.
Basi sawa sawa.
Usichelewe ndugu yangu.
Hamna shida,
Usichelewe.
Asante sana,
nitakaribia.
Maana kuna muda fulani hivi tulikuona kule hivi,
asante sana.
Ndio.
unapaita machimboni kule. Ila hatukukujua vizuri, ila hapa ndo tumekujua. Karibu sana.
Jua lilikuwa linawaka kaka.
Karibu sana. Ilikuwa na
Nitakaribia. Haya, asante.
Oh, ay, ay,
Amazing!
it's again. Oh, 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 la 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 la.
Tizo touches, baby.
Jikaze. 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 Jikaze, jikaze. Jikaze ndugu yangu. Jikaze, umepatwa na nini?
Hapa tu.
Nini? Jikaze, jikaze.
Twende nikalale.
Jikaze.
Twende nikalale.
Jikaze tuingie ndani. Jikaze. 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 Tuli, tuli. Jikaze. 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 Aya, ka. Ka. Sijui kapatwa na nini ndugu yangu huyu. Yaani tuko wazima tu sasa hivi. Oh. Sogea, sogea.
I need you. I need you.
Ulipatwa na nini? Zungumza. Ulipatwa na nini? Bana namba za kaka. Tulikuwa tunatoka kanisani. Ghafla Kazinja akawa amepatwa kama na tumbo hivi. Akawa ameanguka chini, hakuweza kuamka tena mpaka nimekuja na mkokota. Kaka uko wapi? Kaka, sio jambo la kunijibu vibaya kaka. Kaka usinijibu vibaya kaka. Kabisa usinijibu vibaya kaka. Dogo kazidiwa kabisa, kazidiwa kaka. Kama una chochote tu makaka nimpeleke hata hospitali, maana nikiangalia ndani huko kuna masufuria tu kaka.
Naishi kwenye dunia yenye watu wengi wachache wenye ubinadamu, wengi tuna sababu ya kuwa wenyewe ili kuepuka dharau.
Tia simu.
Ogopa sana marafiki wanaosemaga tuko pamoja, kwako zikizidi dhiki hawashiki simu utawaona. Najiuliza kama ningepata pesa ningesaidia wangapi? Najiuliza mapenzi yangekuwa ndo kifo tungekufa wangapi? Najiuliza Mungu akishuka.
Nisikilize.
Aha.
Yaani kwambia hali ya mgonjwa kaka.
Ndio.
Hali ya mgonjwa mbaya sana kaka.
Ah, basi twende tukamuone.
Kikubwa tu tuongozane tufanye twende kaka.
Ndio. Basi.
Twende.
Ndio.
Yaani hali ya mgonjwa kaka sio nzuri.
Ndio.
Unadhani? Sio nzuri kwa sababu gani? Yaani mgonjwa, yaani
Kwani anasumbuka na nini sana?
mgonjwa. Yaani mgonjwa kuna siku nilikuwa natokea kanisani.
Ndio.
Yaani mgonjwa ghafla tu akafanyaje? Akasikia tumbo.
Ndio.
Unaona, aliposikia tumbo, yaani sikuweza kuelewa, akanyongonyea, akaenda chini. Alipoenda chini, yaani kaka, sio kujua kama kuna mgonjwa. Yaani hata nauli za kaka za kuja
Ah, huko kote kusema ukweli kazi ngumu na zenyewe tunazofanya na wewe mwenyewe ndio unapojua mjini.
Kaka, tulisikia unakaba kaka.
Mjini nako kuna nani?
Unashindwa hata kutuma pesa.
Kweli sasa kiufupi kitu kimoja tusamehene yaishe tu.
Unapona pale kwenye ile nyumba?
Ndio.
Kaka ndo pale pale.
Basi twende.
Twende.
Haya.
Ndio kipindi kile unatuacha tukiwa watoto wadogo, ndo hapa kaka.
Ndio. Ndio.
Unaona ndo hapa mlango wa nyumba yetu kaka. Ndo haina shida.
Haya, hamna tatizo. Haya.
Haya, pita kaka. Tulia, tulia, tulia.
Kwa vipi? Kwa hakuna msaada wa aina yoyote hapa?
Kaka, huyu anywe maji kwanza kidogo.
Anywe maji. Ndio.
Anywe kwanza maji. Tulia. Maana nilimwacha muda mrefu. Tangia nimekuja kuangalia barabarani kule. Kwa ni muda umefanya?
Ndio. Umepita.
Umeenda.
Ndio.
Jikaze, jikaze, jikaze kaka, jikaze. Jikaze. Kaka, naona maji tutakuwa tunafanyaje?
Ndio.
Tunachelewa. Kuna mchungaji wangu anaitwa Masudi.
Ndio.
Sasa nimpigie simu aje, labda anaweza akatupa msaada.
Jaribu umpigie tuweze kumnani kupata msaada wa haraka fasta sana maana ndio.
Haya, haina shida. Halo mchungaji. Uko kwenye maombi? Sasa mchungaji, tuko na shida kidogo, mtumishi tusaidie mtumishi, tuna mgonjwa. Alizidiwa tu ghafla. Sio unaweza kutusaidia? Tusaidie baba, tusaidie baba, tusaidie. Aya, ngoja nije kukupokea hapa. Aya baba, tutashukuru sana baba, tutashukuru. Tutashukuru sana. Kwa sasa kaka, naenda kumchukua mchungaji mara moja.
Ndio basi sawa.
Kumbe unamtembeza tembeza.
Piga tua kwa umaarufu, hizi shida nikupunguzie.
Hamna shida.
Niombe walimwengu dua mbaya zisinifikie. Wape hai ndugu zangu na wapenda pia nao waambie. Ukipata muda takwa siku piga goti mama uniombee. Sitokwambia yanonisibu, vumilia, kesho nyumba nkujengee. Ni mengi yanonikuta mama mtandaoni, usione napendeza. Wanaosema nimekutupa sio wa kweli, kwako najeleza.
Ndio, ilikuwa yani ni hafla tu, ni hafla. Unaona? Sasa pita pita hapa mchungaji, mwangalie hali.
Na kazi nje?
Ndio yeye
Kwani shida kubwa nini?
Shida kubwa ndio nilipokuwa nakuelekeza njiani.
Ndio.
Nilikuwa natoka kanisani kwako pale. Tukafika njiani ndio ghafla akashikwa na chuma. Alishindwa kutembea mpaka mimi nilikuja na mkokota kidogo kidogo nilikuwa nimefika hapa nyumbani.
Ndio.
Sijajua mpaka sasa hivi sijajua chanzo ni nini.
Bwana Kazinja, pole sana. Pole sana.
Nilipokuwa
Unajua hata maandiko matakatifu kwenye kile kitabu cha Mathayo sura ya 11 mstari wa 28 wanasema, njooni kwangu nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kwa hiyo tatizo lako ukijikabidhi mbele za Bwana, hilo tatizo ni dogo sana.
Asante kaka.
Kwa hiyo ushauri wangu, nawakaribisheni sana pale kanisani kwangu, huyo apate maombi, atakuwa vizuri kabisa. Yaani atapona. Hamna kinachoshindikana kwa Mungu.
Asante sana.
Asante.
Karibuni sana. Haya basi mleteni kanisani kwangu pale apate maombi.
Haina shida, haina shida. Haina shida.
Haya basi mimi natangulia, mtanikuta kanisani.
Haya, hamna tatizo.
Ufike salama bwana, sisi tujiandae
Haya, haya.
Haya.
tulete. Sasa kaka, tufanye kitu kimoja kaka.
Ndio.
Tusichelewe kaka, tumpeleke.
Wakati unauguza utompata hata kukuchangia. Zikishatoka taarifa za msiba, watakuja wengi wakikulilia. Umasikini na uchukia, maana unanitia dharau. Ukubwa sasa sio namba, ukiwa na pesa wezi kuitwa babu. Mtoto kike kwa na pesa, bila kazi kwake inawezekana. Kwetu sisi tujitume, bila kazi pesa wezi kuwa na maana. Na vitu siwezi kufosi, maana ya tuwa kwa maarufu, hizi shida nikupunguzie. Niombe walimwengu dua mbaya zisinifikie, wape hai ndugu zangu na wapenda pia nao waambie. Ukipata muda takwa siku piga goti mama uniombee. Sitokwambia yanonisibu, vumilia, kesho nyumba nkujengee. Ni mengi yanonikuta mama mtandaoni, usione napendeza.